Kevin hapo nimemkuta hapo. Ila mwambie Kevin aache na nani. Piga kafegi anapiga sana.
Eh, anavuta hata sigara. Ah, yule tumeshamzoea yule.
Amebadilika, amebadilika sana.
Siku hizi yaani muda mwingine unakuta amevaa suruali zimechanika kwenye magoti hivi, anaenda amepika kama vile mlegezo hivi, kama vile anachuchumaa hivi chini. Yaani mwanangu, nakwambia yule jamaa.
Ila Kevin,
Yaani yule jamaa ndo alivyo, sijui nikoje. Kwa hiyo sisi tumeshamzoea.
Ah, sawa.
Eh.
Ngoja mimi sasa nielekee nani huku sokoni.
Eh.
Kwa naenda sokoni huku.
Okay, poa bwana.
Haya.
Haya bwana.
Haya.
Aha, nakutana. Nadai hela zangu sana, hela zangu nyingi, 30 zangu nikudai siku nyingi, nikuzunguka nidanganya.
Hivi we kaka, vipi kwa mfano? Siku mbili tu umenipa hela yako umekuja kudai. Vipi we, mbona mshambani? Eh? Tulia kaka, hela yako inakuja. Siku mbili uweze ukanidai hela. Siku hizi mbili. Hata kama umenikopa siku mbili unaweza yaani nikikukopa wewe unaweza ukaitafuta kwa siku mbili ukaipata. Ukanirudishia mimi.
Mimi hela na shida nayo sasa hivi, na shida nayo hapo hapo, tufanyaje?
Kaka, hela yako kweli naijua, ila kwa sasa hivi naomba univumilie baada ya siku hizi tatu. Hata kama mtu anakudai naomba uende umwambie hivi, akusubirie siku tatu ndio uje uchukue hela yako 30,000 kaka, naijua isiwe matangazo. Sawa. Naona watu wamejaa hapa eh? Nataka unizazia enzi nini?
Nipe siku 3. Naanza kulipa hela zangu. Nafanya kitu ibaya.
Unanitishia kwamba utanifanyia kitu baya. Shilingi 30,000 na yenyewe unaweza ukamtishia mtu. Haiwezekani. Nenda ufanye unachokitaka, ila kwangu siku tatu yako nikipata nitakupa. Mimi naenda kwa mwenyekiti, maana uweze kanidai kwa kiasi hicho. Naenda kumwambia mwenyekiti, bwana, nikutolee taarifa akuite, na hiyo hela yake ataikuta kwa mwenyekiti. Acha nijirudie ndani kwanza, ndo alafu baadaye nigeuke niende kwa mwenyekiti.
Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, iko ngapi huu mkaa?
Huu ni 1000, hapa ni elfu mia tano.
Hey, mbona mama mdogo huu mkaa?
Sasa tutafanyaje? Si kuuza nikanunua yebo.
Mi huko sipo. Ye kwa yebo, wa mambo nipimie mkaa mimi niondoke.
Basi kama una hela niambie, kama una hela nikupimie.
Sijakuja kujikopesha. Mama, mkaa hela hii hapa.
Haya, njoo nikupe basi, leta nikuwekee basi.
Inashona inasoma. Haya. Alafu na wewe mama jamani, huu mkaa mbona mdogo? Katisha. Kamfuka kamejaa hata kumwambia au mkaa wa buku jamani, wewe mama wewe.
Hata kamfuko kamejaa sasa, si unaona? We mama, ukiwa na hela ndogo ununua hivyo hivyo.
Eh,
Eh, ndivyo vitatosha. Haya, asante.
ashukuru.
Utarudi lini?
Chenji yangu.
Ah, mbona chenji sina? Hebu niache nitazame kwenye mkopo.
Eh.
Haya,
Asante, nashukuru mama.
haya, karibu tena.
Ah, asante.
Eh. Kanyagio.
Kanyagio sibebi.
Haya.
Naiweka wapi?
Haya, naona dada. Anajiona. Muone.
Hivyo mbona unaingia kwangu kwa nguvu?
Mimi nimeingia nilikuwa kuna mtu nilikuwa namtafuta, nilikuwa nadhani yuko.
Yaani kuna mtafuta mtu unaingia kwangu kwa nguvu? Ina maana je, ungenikuta na mke wangu nimelala hapa?
Sorry, mimi najua kwamba alikuwa huku.
Yaani mabinti mwingine sijui mnakuwaje. Yaani wewe unaingia kwa mtu kwa nguvu, yaani kama vile umekimbizwa, kama vile kuna nini? Eh?
Hapana. Haya,
Hivyo dadangu unajielewa kweli?
najielewa kabisa. Ila kuna mtu nilikuwa namtafuta, nilikuwa wameniambia yuko huku, nilikuwa nadhani yuko huku.
Sawa, kumtafuta ndo mtafute, lakini sio kuingia kwa mtu kwa nguvu hivyo.
Hapana, samahani basi kaka yangu, naomba unisamehe.
Angalau ungeingia pole pole. Sasa hapa ungenikuta na demu hapa ingekuwaje?
Sorry.
Sisi wengine majumbani tunaishi tukiwa na wake zetu, eh?
Sorry.
Yaani muda mwingine huyu ana bahati huyu. Yaani angenikuta niko kwenye isingekuwa nimetoka kutaliwa jana huyu. Yaani unaingia kwa mtu kwa nguvu, mtu ungekuta na demu na mshenyeka hapa ingekuwa. Wengine jao kabisa.
Nimemkuta.
Eh, yupo.
Mwenyekiti yupo?
Eh, yupo kwake.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi kilichonileta jambo hili Chauchepe ni kweli ananidai, ila amekuja kunidai kwangu kwa vitishio, kwa majigambo. Nimeona mimi ni vema nije nitoe taarifa kwako, kitakachonikuta chochote kile, huo unajua kwamba ni Chauchepe, maana da amenitisha, yani amenionyesha ile kama yani
Kwa hiyo ndo maana nakudai hiyo hela ambayo inataka kukuia ni shilingi ngapi?
Hiyo hela ni kwamba alinikopa shilingi 30,000.
Ni sasa.
Haijapitisha hata siku hizi. Lakini akaja ananitishia baada ya kunidai kwa wema, akaniuliza vipi hela yangu umeshaipata? Hamna. Ila amekuja ananikolomea, ananitishia vitu vya ajabu. Kweli hela ananidai, ila ndo hivyo amekuja ananitishia. Yani rohoni mwangu nimeumia kiujumla. Nimeumia tena sana sana sana. Yani nimeumia kiasi kwamba sina jinsi ya kufanya, ila nimeonekana kwamba kabla ya yote sijatendwa kibaya, nichukue hatua nije kwako mwenyekiti, unaweza ukanisaidia na unaweza pia ukatuamua. Ila nimemwambia baada ya siku 3 hela yake nafanyaje? Namlipa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hiyo hela aki wangu uje naye. Sawa. Nitaongea naye. Ukiipata uilete kwangu. Sawa.
Ndio mzee. Mimi nimemwambia siku 3.
Siku 3.
Hiyo hela ndo nitaileta kwako, wewe umpe, maana sitampa tena, maana imeshaingia matishio.
Sawa. Sawa. Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo sinaelewa hii kesi yenu nitaishughulikia, lakini wache angalau ile ya meza ya kahawa hapo kwenye meza.
Mzee. Mzee wangu. Kwa sasa hivi siko sawa, labda tu ngoja niangalie kama hela ya kahawa kweli inahitajika. Ngoja niangalie kama kuna 2000 humu nikuachie tu hela ya kahawa.
Sawa hiyo. Sawa, kesi nitaishughulikia, haina shida.
Haya, mimi na hiyo tu.
Sawa sawa.
Mwenyekiti, na hiyo tu kwanza ya kahawa.
Haya, haina shida.
Haya mwenyekiti, usiku mwema.
Haya, siku njema. Sawa. Huyu ameshanipatia kaela kakao. Ngoja nishughulikie kesi yake.